Ufukara katika familia ni changamoto kubwa inayosababisha baadhi ya familia kuwatupa wanao na kuwatelekeza. Mama huyu ambaye hakutaka jina lake lifahamike alipata mtu wa kumsaidia mwanaye aliyekuwa amemtupa kutokana na hali ngumu ya maisha.
Kati ne bagamba bagenda ggulawo oba ekibiina nga
Walisema kuwa wanakwenda kufungua shirika la kusaidia watoto wa familia zisizojiweza kuwasomesha. Wakati ulipofika, wakafungua shirika hilo na kunitumia ujumbe kuwa mwanangu amepata mdhamini atakayekuwa anamlipia karo za shule.
ne baŋŋamba omwana wange yafunye sponsor agenda kubeera ng'asobola okubeera ng'amuweerera.
Taarifa yake Isaac Mumena. Naam, taarifa ya Isaac Mumena ndio mada tutakayozungumzia leo katika Gumzo, na tukihoji, je, ni sawa kwa wazazi kutelekeza ama kuacha watoto wao hadi kulelewa katika vituo vya yatima kwa sababu ya ugumu wa maisha? Kuzungumzia hilo hapa studio tuko na mwanasaikolojia Jiwa Hassan ambaye ni mshauri na mtunzi wa vitabu. Vile vile kwa njia ya simu kutoka mjini Mombasa nchini Kenya tunajiunga na kijana Salim Juma. Kwanza tuanze na Jiwa Hassan ambaye ni mwanasaikolojia.
Naam.
Umesikiliza taarifa iliyopita ya Isaac Mumena. Unadhani sababu walizotoa wazazi za ugumu wa maisha zinatosha kuacha watoto wao walelewe katika vituo vya mayatima wenyewe wakiwa hai?
Nashukuru kwa nafasi hii. Ni kweli kimsingi, kwa sababu amesema ukweli katika hisia zake. Moja katika factors ambazo zinapelekea watu watelekeze watoto wao kuwapeleka katika vituo kama hivyo au hata kuwatupa nje, mojawapo ni swala la umaskini. Lakini sio sababu moja tu, kuna sababu nyingi zimepelekea hali kama hiyo itokee. Inawezekana mojawapo ikawa ni changamoto ya kiafya ya akili ya huyu mzazi, tunasema mental illnesses. Yes, ambao changamoto hizi zimetokea labda family history huko nyuma. Kuna wazazi walikuwa na hali kama hiyo, misongo kama hiyo, kwa hiyo imekwenda mpaka thinking ya huyu mtoto aliyezaliwa ikawa haiko proper, ambaye sasa hivi ni mama. Okay? Na jambo la pili inawezekana ikawa ni sababu ya brain injury, apata tatizo lolote, accident huko nyuma, kwa afikiri vizuri. Nyingine magonjwa ya drugs addiction, madawa anayotumia, thinking yake mama haiko sawa. Kwa hiyo naona njia bora ya mtoto wangu ni labda lakini changamoto ikikuja kama namna hii, basi mtu anisupport, anisaidie. Haamini katika kusolve yeye mwenyewe. Na zingine ziko nyingi kwa sababu kama hizo mbili, na kuna ingine swala la diet, wanakulaje wazazi wetu, muda wa kujikuza wenyewe na kukuza watoto wao. Sio moja tu ya poverty. Inawezekana pia hata anavyofikiria hafikiri vizuri.
Na mtarejea kwako Jiwa, niende kwa kijana Salim.
Yes.
Salim, wewe ilikuwaje mpaka ukajikuta kwenye nyumba ya malezi huko mjini Mombasa?
Mi nilikuwa ni kijana ambao ninaishi mtaani, ambao nilifiliwa na mama, lakini baba nilikuwa naye. Nilikuwa niko mtaani, sipelekwi shule, ambao sikuwa na mtu yoyote wa kunisaidia. Watu wananipromise watanipeleka shule, lakini hakuna ananipeleka shule. Lakini nilijikuta nimejipeleka katika mwenyewe katika kile kituo cha mayatima, kwa sababu yule mama nilikuwa namjua yuaishi hapo hapo mtaani. Ndio akaniambia, basi Salimu, kama unaona wateseka, uko tayari kusoma? Nikamwambia niko tayari kusoma. Na akaniambia uko tayari au utaacha maisha mtaani? Akaniambia mimi, nikamwambia mimi maisha mtaani nitaacha kwa sababu nimechokana nayo pia, kwa sababu natamani shule, natamani kusoma. Akaniambia ni sawa basi, mimi nitakupeleka shule. Akaniahidi na akaja akanichukua akanipeleka shule. Kunipeleka shule, babangu aliposikia napelekwa shule alishikwa na ile haya ya kwa nini nimepelekwa shule, akatia hasira. Lakini nikamwambia sasa baba, kama wewe unataka kunipeleka shule na yuko mbali, nimepata mtu mbaya, mama anasema atanipeleka shule, kwa nini ukasirike? Na mimi bado nataka kusoma, na ukiendelea kunifuatilizia fuatilizia mimi nitakushtaki, kwa sababu kuna wakati nilienda mpaka kwa chifu mimi kutaka kumshtaki babangu kwa sababu hataki kunipeleka shule.
Ikawaje?
Nilipofika kwa chifu, chifu akanambia sawa, ngoja tutaenda. Alafu kisha mwisho nikashikwa na ile roho ya huruma, nikaona namshtaki babangu kwa sababu hanipeleki shule. Nikaketi keti, ndio huyu mama ambaye niliyempata mfadhili akaamua kunipeleka shule, ndio akanipeleka shule, nikasoma na wenzangu na nikaacha maisha mtaani, nikaenda sasa kwa huyo mama kwa kituo chake cha mayatima ambao nikalelewa pale mimi.
Mpaka sasa hivi unafanya nini Salim baada ya kusomeshwa na huyo mama?
Nilikuja akanisomesha mpaka darasa la 8. Ilipofika darasa la 8 nikapata mfadhili pia mwingine katika hapo hapo katika hicho kituo, akanipeleka mpaka form 2. Form 2 nikashindwa, huo mfadhili akashindwa kunisaidia. Mama akachukua akanipeleka kazini, kwa sababu katika hicho kituo chetu cha mayatima kiloko si kituo ambacho chajiweza, kiloko ni kituo ambacho hakijiwezi kipesa pia.
Basi nitarejea kwako Salim, nitarejea kwako. Sombi Mtemi unayetusikiliza katika mazungumzo ya asubuhi ya leo, mchango wako ni upi?
Binafsi kwa jina mimi naitwa Tombi Mtemi nikiwa hapa Singida. Mimi nasema
Sauti yako Sombi iko chini sana.
Mi binafsi nasema tu wazazi hawa wa Uganda wanaowatelekeza watoto, mi naona hawatendei haki. Maana mtoto kama mtoto wewe umepata msaada wa akusomesha, anatunzwa vizuri huko kwenye nani vituo vya watoto yatima, unakuja kumtelekeza. Na maana pale hata kama yuko shuleni pale anakuwa ataathirika kidogo kwa kisaikolojia. Mi naona wazazi wasinge wakimbia watoto wao, wakae karibu, ikifika muda waende kuangalia watoto.
Naam. Asante Sombi kwa kufuatilia matangazo haya. Jiwa, tutazame sasa jinsi watoto wanaolelewa katika hivyo vituo kisaikolojia wanapata athari zozote ikiwa mzazi zamani labda alipata ajali na hakujua ama ana matatizo ya kisaikolojia. Tunaangalia masuala ya kiuchumi na mengineyo. Wao watoto sasa wako katika hizo nyumba wanapitia yepi na kisaikolojia tunazalisha nini?
Kimsingi changamoto ya psychology ya mtoto ni jambo la msingi ambao ni inaharibiwa zaidi katika malezi ya aina hii. Kwanza kuna ile hali inaitwa stress, kunakuwa anakuwa tunasema separation anxiety. Yaani kama anakuwa mimi sio thamani katika jamii, mama yangu mwenyewe hanitaki, baba yangu pia hajanilea, nimekuwa nimetelekezwa. Inamfanya baadaye develop chuki na wazazi. Inaweza kuwa baba mbaya, mama mbaya baadaye huyu mtoto, kwa sababu anadu the same same thing alichofanyiwa. Jambo nyingine anajiona kabisa mimi sina uwezo mwingine wa ubunifu wowote, kwa sababu sikuona wazazi wangu wanabuni vitu mbele yangu, wananisaidia, wana support idea zangu. Unaamini wengine atamlea mtoto. Kuna jambo moja katika brain tunasema neuroplasticity. Pale ambapo jambo fulani linakuwa subjected jambo fulani linakuwa linafanywa kwa mtu fulani over, mara mara kwa mara, mara kwa mara, inamjenga kwa mtu wa tofauti. Kwa kama chuki zimekuwa nyingi kwa mtoto huyu, kutengwa imekuwa kwingi kwa mtoto huyu, anadevelop kwa mtu wa tofauti na angekuwa zamani. Anaweza kuwa mtu wa tabia za kuiba, kubaka, kuua baadaye, kwa sababu ana chuki ndani yake ambayo ilitokana na wazazi kumtenga. Tumsikie kijana hapa anasema baba, mpaka anafikia hatua kumshtaki baba yake. Maana changamoto ambayo angekuwa amekaa na wazazi wawili wote ingeenda sawa. Lakini jambo nyingine naomba niseme tuniweke wazi hapa kwamba wanapeleka watoto katika vituo hivi sio kwa sababu mbaya. Muda mwingine vituo vina majina mawili contradictory, yanachanganya. Tunalea watoto yatima na wasiojiweza. Sasa wasiojiweza wanapelekwa, na pia kwa nini mtu amwezi mwanae kumlea? Inawezekana kama baba yake amefariki, yuko peke yake, changamoto ni nyingi kweli. Au pia mtu apata mimba hajatarajia, hata kile aibu ionekane. Sasa bora nimtupe au nimpe mzazi fulani anipelekee sehemu fulani. Usiku, yeah.
Salim, ulikumbana na yepi katika nyumba hizo ambazo umekuwa ukiishi?
Naam. Changamoto ambayo nimepata na katika hiyo nyumba ambayo ninaketi, ama
Ndiyo.
changamoto ilikuwa katika kile kituo nilikuwa talelewa, ilikuwa hakina uwezo kwanza upande wa shule. Iliyoko mahitaji yetu upande wa shule, utapata wenzetu wamelipiwa ada ya shule, sisi tunaketi mpaka tukija kulipiwa, yani tukija kulipiwa ile ada, watu katika darasa kila mtu ashajua nyinyi ni mayatima. Upande mwingine, upande wa hospitali ilikuwa taweza kuketi kama wiki kama hivi, wiki ndio upeleke hospitali, umeumia kwa sababu mama hukuwa na uwezo, alafu watoto hukuwa ni wingi katika ile orphanage, na mpaka yeye pia anapata msaada ndo apate kutusaidia sisi katika ile.
Naam, shukran Jiwa. Tutazame namna ambavyo vituo hivi vinaweza vipi kudhibitiwa kuweza kuzalisha sasa watoto ambao hatakuwa na chuki kisaikolojia, watoke watu bora.
Asante sana. Hapa tunakwenda kwenye government support moja kwa moja, kwa sababu vituo vinaanzishwa na ni kama mradi sasa hivi. Kila mtu anataka aanzishe ili aonekane mtu mwema, apate funds. Serikali zimeweka vipaumbele katika namna kuvilea vituo hivi, kuweka utaratibu au kuna policies maalum ambazo zitakuwa zina kama uniform, kwamba nyinyi mnaofanya kazi hizi, huduma hizi, ili watoto hao wawe bora baadaye, muone namna ya parental skills, yani kuna namna ya kuwakuza watoto wale katika hali ya upamoja wao na wasione kama wamekuwa separated, kwa sababu kuna watu wengine ambao yatima kweli wanapewa privilege, labda wale ambao wamekuja wametelekezwa tu wanakuwa undermined. Kwa katika support government ni muhimu sana.
Asante sana JIWA HASSAN, mwanasaikolojia, kwa kuwa nasi, mshauri na mtunzi wa vitabu. Vilevile Salim Juma, kijana ambaye aliwahi kupitia katika hizo nyumba za malezi. Msimamizi wa matangazo Halima Nyanza, mitamboni Peter Mfalila, michezoni alikuwa Shadrack Mwansasu. Jioni kuna matangazo ya Dira ya Dunia. Tembelea tovuti ya BBC, ina taarifa nyingi, ambapo Liz Masinga yuko hapo. Mimi ni Regina Mziwanda.